Mkoa wetu hususan kwenye uhalifu. Mkoa wetu unaendelea kuwa shwari na tunataka kuwapa taarifa chache ambazo zimejitokeza hivi karibuni. Kama unavyojua, wiki hii tulikuwa tunapata taarifa za wizi wa kamera kutoka ofisi ya NIDA ambayo ilikuwa ikishiriki kuandikisha, ulikuwa na wizi wa kamera ambazo zinatumika wakati wa kujiandikisha wapiga kura. Kuliibiwa karibu kamera 13. Jeshi la polisi limefanya juhudi kubwa kuhakikisha kwamba linafanya uchunguzi na limebaini na kukamata kamera ambazo mnaziona ziko karibu 12, lakini pia zimepata ziada ya kamera zaidi ya 12. Katika tukio hilo tumemkamata mtu mmoja anaitwa Ezekiel Wimbiro Subugo, ana miaka 24, ambaye alikuwa ameiba kamera karibu 12 kwenye ofisi za NIDA na alikuwa ni mtumishi mle ofisi ya NIDA. Baada ya mahojiano na mshtakiwa alikubali kwamba alikuwa aliiba, na katika ufuatiliaji tumepata kamera kama mnavyoziona, na uchunguzi wetu unaendelea na tumefika mahali pazuri, tukikamilisha tutafikisha mshtakiwa mahakamani. Lakini pia tuna tukio la pili la kukamata madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya ni tatizo na linapiganwa na vita katika nchi yetu, na hasa linaingia kuharibu vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Katika tukio hilo tumekamata kete 132 za madawa yanayodhaniwa ni ya aina heroin. Mshtakiwa naye ana jina lake anaitwa Musa Harfani Pungu maarufu Musa Nyera. Huyu amekamatwa maeneo ya Nkuhungu. Amekamatwa maeneo ya Nkuhungu, mtaa wa Hazina. Amekamatwa maeneo ya mtaa wa Hazina mjini Dodoma akiwa na wenzake wanne. Naye mtuhumiwa baada ya kukamilisha upelelezi pia atafikishwa mahakamani. Kina pili, mnaona kuna amekamata kijana mmoja akiwa na sare. Hizi sare kitambaa ni cha jeshi la polisi, lakini mnamuona na buti ameweka tagi juu ambazo zinaonyesha ni ziko Free Force. Mtuhumiwa huyu anaitwa Rajab Ramadhani Kambi, miaka 32, ni mkazi wa area hii. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu kwa muda mrefu katika mji wetu amekuwa akifanya akijipatia huduma mbalimbali za udanganyifu, akijidai yeye ni polisi, lakini kibaya zaidi mnamwona amevaa mavazi ambayo ni ya jeshi la polisi, na muda mwingi alikuwa akiweka kofia ya pikipiki kwa sababu alikuwa hajapata kofia, lakini amekuwa akipata huduma mbalimbali kwa kujifanya ni polisi, lakini pia amekuwa akiwalaghai wapangaji, mwenye nyumba, na anachukua bodaboda kutwa nzima anazunguka, halafu anawarejeshea bila kuwapa malipo yoyote wale vijana ambao ni wa bodaboda. Kitendo hiki sio tu kwamba ni kibaya, lakini pia kwa watu wasiojua wanaweza kufikiri kwamba ni askari polisi, na polisi wetu wanaonekana kwamba wanafanya matendo ya hovyo ambavyo sivyo. Kwa hiyo tumeona tumuonyeshe hapa wananchi ambao wamewahi kufanywa matukio ya namna hii ya hovyo waweze kumtambua, kwa sababu vitendo vya namna hii vinatuletea image mbaya na wananchi wakifikiri ni polisi, kumbe wanaofanya ni watu ambao sio polisi, wanajifanya ni polisi, wanatuharibia jina letu. Kwa hiyo ni vizuri wale wote ambao wamefanyiwa vitendo vya hovyo vya mshtakiwa akijifanya ni polisi, lakini mnaona zaidi mnamuona mtu. Kwa hiyo huyu mtu si mtu wa kawaida, lakini angalia ame design ili kuonyesha cheo kikubwa cha maafisa wa jeshi, anaweka na display ndani ya nyumba yake ambayo ni hovyo. Mtu huyu anaonekana ni mtu si mtu wa kawaida. Kwa hiyo utapeli huu umefika mwisho wake. Polisi wanapokuja Dodoma wakafanya utapeli, lakini itafika mahali utakamatwa. Polisi hapa hatuna mchezo Dodoma. Kwa hiyo mchezo aliofanya mwisho wake ndio huu. Kwa hiyo tunataka kuwasa watu wengine wenye mtindo wa namna hiyo, matapeli au wanaojifanya askari polisi wakapata huduma ambazo hazistahili, kwamba watapata cha mtema kuni na hapa si mahala pake. Hizi kamera ambazo nilikuwa nawaeleza, kamera nilikuwa naeleza, unaziona hizi zote zimeibiwa ofisi za NIDA na zimekuwa recovered. Bado tunafuatilia kamera moja, lakini zote zimekuwa zilikuwa 13. Lakini pia tumepata ziada ya kamera nyingine ambazo pia nazo tunazichunguza uhalali wake. Baadhi yao baada ya ukamataji walianza kujisalimisha na kutuletea kamera kutokana na ufuatiliaji, akaogopa kwamba watakamatwa watatia nguvuni na jeshi la polisi. Kwa hiyo kamera hizi mnazoziona Ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa ni mali ya NIDA na mshtakiwa ameshakamatwa, anakuwa ni daktari. Sasa matapeli wa namna hii tunaasa pia hospitali wao wanachunguza kwenye hospitali zetu. Akiona mtu anapita kwenye kodi za hospitali wasifikiri wote ni madaktari. Wengine wanajifanya madaktari wanapita kwenye engo, lakini wanakuja kuleta image mbaya ya huduma inayotolewa hospitali, wakifikiri madaktari kumbe amepewa tiba na matapeli au wanahudumiwa na matapeli. Kwa hiyo pia hospitali tunaasa waganga wetu, hospitali zetu ziwe makini, kuwa makini kuangalia watu wa namna hii. Watu wa namna wanapopita kwenye corridor hawafahamiki, wahojiwe na hospitali zetu na waganga wetu wa hospitali pamoja na manesi. Vinginevyo wananchi wetu watakuja pewa tiba na watu ambao hawahusiki, alafu watapelekea kuleta madhara makubwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo leo mnaona kijana huyu anajifanya polisi na bado anajifanya ni daktari. Kwa hiyo akatoa huduma za hovyo ikaonekana ni polisi, lakini pia akaonekana ni daktari, kumbe ni tapeli ambaye anaingia mjini hapa Dodoma kwa kuchafua sura ya makao makuu ya nchi. Fanya kazi inayotaka kukupa riziki yako, usiingie kwenye kazi ambazo hazikuhusu brother. Umeelewana? Haya.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi 50% unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.